Fasihi, ndiyo. Fasihi.
Kipindi Fasihi ni kipindi kilichosheheni visa, mikasa, mambo mbalimbali yenye kuchekesha, yenye kufurahisha. Hayo yote yanatokea katika jamii yetu na watu wanaoyafanya ni watu wa jamii hii hii. Kwa hiyo usiache kufuatilia kipindi hiki kinachoanza na kitakachoendelea ndani ya mwaka mzima. Kitakuwa ni kipindi kizuri sana, kitakupa mafundisho mazuri.
Ah, mimi kwa mkwe huyu? Hapana, simtaki. Mkwe bwana ondoke bwana mkwe.
Nitaondokaje bwana wakati nimesema nakaa mwezi mmoja?
Tifa! Tifa! Ndio mume yule?
Ndiyo baba.
Ah, mimi yule simtaki. Mume anakula kaka katapila.
Sikiza, sikiza Tifa. Aje wakati wa mavuno, yule si mume. Mwache wakati wa mavuno.
Analima, mavuno analima.
Mwache mume wangu heri wakati wa mavuno. Yaani wewe mwanaume. Wewe mwanaume. Wewe sina kusemesha.
Unamsemesha nini? Ha?
Ulichofanya kule mwanaume fanya kizuri eh?
Wewe ulichokiona pale umekiona kibaya kile.
Hivyo wewe mwanaume unajielewa kweli?
Sasa wewe labda nikuuze kitu ambacho ukijui. Toka nimetoka kule, ng'ang'a ng'ang'a ng'ang'a. Baba yako alichokifanya kwangu umekifurahi?
Babangu katoka kuoga chakula chote umemaliza. Huoni kama unanitia aibu wewe mwanaume?
Baba yako anatoka ndani anaanza kulalamikia kwenye swala la kula, ataka mimi nile matofali.
Wewe huoni kama umenizalisha? Chakula chote umekimaliza pale. Unategemea babangu angekula nini?
Unafahamu nyumbani kama kilo 3 kilo 2 ndo kitu ambacho anakulaga nyumba pale, si ndio? Sasa baba yako kaleta vitumbua 7, maandazi 10, kalimati 20, chapati 8. Vile vitu unaona mimi vya kunipigia kelele, vile vitu ni vya kuvifuta kama nakula mchuzi wa samaki. Na angalia kitu alichokuwa amenikosea baba yako na mama yako. Wananiletea ugali ambao kwa wastani ule ugali napiga hesabu ni nusu na robo. Hizi ni dharau unaniletea wewe. Yale wangeyasikia kwenye media ingekuwaje? Unafahamu kabisa mtu nafanya naye kazi mimi ni Konde Boy, angesikia hizi habari ingekuwaje?
Mwanaume umenichoka wewe. Yaani wewe ungekuwa makamasi ningekupenga wewe. Hivyo mwanaume wewe upoje? Hebu angalia ulivyo kwanza.
Wewe umeiona tabia yangu iko nje hapa?
Kiufupi nimekuchoka. Yaani nimekuchoka kabisa. Mwanaume gani wewe? Mwanaume hovyo wewe.
Sasa nikupe siri tu ambayo uifahamu. Baba yako ni mpungufu wa akili.
Yaani babangu hana akili.
Mwaka 1999 kwenye 90 ya paredi alikuwa askari mgambo kata yule baba yako.
Babangu mimi wewe.
Akawa amepigwa na mabomu yalipita hapa yakatokea nyuma ya kwenye kichogo, ndo shughuli yake ilipoisha. Alienda kufundisha shule akaachishwa, akarudi nyumbani kutafuta masuala ya mabata. Anafundisha mabata baba yako. Anatoka kwao anaenda kufundisha bata. Na mfuata huko huko kwako.
Asa baada wewe. Tena hasa baada ya kuruka babangu akili umeruka wewe.
Nimesahau, naelekea nyumbani.
Muone pale mwanaume una akili unazalisha zalisha tu. Hovyo kabisa.
Hapa ni mama.
Mtazamaji wa KCLtv, tuko maeneo fulani Chanika katika familia moja ambao wameshiriki kuona kituko hiki cha dada ambaye amempeleka mumewe kumtambulisha katika familia yake, na wameona jinsi gani mambo yaliyotokea. Kwa hiyo wanashiriki kutuambia nini wamekiona na ingekuwa wao wangelichukuliaje hili swala.
Monica Hoza.
Unaitwa Monica Hoza. Mama, umelionaje tukio hili ambalo umeliangalia? Ingekuwa wewe ungelichukuliaje?
Ningekuwa mimi wewe mwanamume amenitia aibu wala siningekubaliana naye. Vinaume vya kupitia pitia barabarani. Napitia tu. Eti ni mtu huyo.
Mama anasema ingekuwa ni yeye mkwe kama wewe asingemtaka kabisa, kwa sababu ni mkwe wa kupitia pitia barabarani, so sio mtu kwake. So dada, unaitwa nani?
Naitwa Asma.
Unaitwa Asma nani?
Asma Hamisi.
Ingekuwa wewe ndo shemeji umempeleka sasa nyumbani kwa baba na mama, umejidai nimepata mchumba, yani hapo ndo umempeleka, ingekuwaje? Yani ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya na ningemshika.
Mshiti? Ungemshiti vipi yani? Hebu tueleweshe vizuri.
Ningemkataa.
Ungemkataa? Ah, dada anasema hapa yeye angemkataa. Okay, mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Roda Adamu.
Roda Adamu. Roda Adamu, huyo ndo angekuwa shemeji yako sasa kaja nyumbani hapo. Kashapiga msosi wote, hata wewe una chakula. Ingekuwaje, ungejisikiaje?
Ningekuwa mimi naambia dadangu hafai kabisa huyu, yani ataweza kutulaza hata njaa.
Roda Adamu anasema ingekuwa yeye, yani huyo shemeji angekuwa fai kabisa, kwa sababu shemeji ambao angewalaza njaa, angekula vyakula vyote kabisa.
Angekula vyakula vyote peke yake.
Dada hapa samahani, unaitwa nani? Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Pili Zawadi.
Ingekuwa wewe ndo shemeji sasa, ushampeleka nyumbani hapo kwa baba na mama, umejidai, umeingia kwa madaa, unasema hapa nimepata mume, unaenda kumtambulisha, ungejisikiaje?
Nanyanyua zangu.
Ningejisikia vibaya.
Jamani, mbona unaongea kwa nyingi, ningejisikia vibaya. Ingekuwa sana eh? Haya, dada hapa anatuambia ingekuwa yeye angejisikia vibaya sana. Naitwa nani?
Ni shemeji wa vituko, alikwenda kula mboga ukweni.
Aje.
Kwa kweli mimi kwa huzuni nilionao sina la kusema, sina hata la kuongea. Nasikia huzuni sana.
Huzuni yako imeambatana na kicheko eh?
Hapana, siwezi nikacheka kwa sababu hilo ni jambo la kusikitisha sana. Yaani mtu nampeleka kumtambulisha alafu na kuaibisha kiasi chote hicho. Hapana, mimi siwezi, sina hata la kuongea.
Jamani.
Sifa ni wenu.
Niwene, niwene.
Sifa ni wenu.
Niwene, niwene.
Tumeenjoy sana, ni familia yenye furaha, ni familia yenye amani, pia ni familia yenye upendo sana. Tumefurahi sana. Karibu na endelea kutufuatilia vizuri katika chaneli yetu ya KCL TV.
Haya.
Mungu awabariki sana, karibuni.
Fasihi ndiyo. Fasihi. Fasihi ndiyo. Fasihi.